Sasa nimkaribishe mwanasiasa mkongwe ndugu yetu Dovutwa, alafu tuendelee tena na viongozi. Huyu ni mwanasiasa mkongwe anayejua nchi, ndugu yetu, mzee wetu, baba yetu, mzee Dovutwa. Vyama vya siasa vinaanza, hawa ndio watu wa kwanza kuingia. Karibu mzee, karibu sana.
Hali zenu ndugu zangu.
Nzuri nzuri.
Kwanza nishukuru kwa muda huu mchache ambao nimepewa, lakini pia nitoe maelezo kidogo kwa ile swala ambalo Mheshimiwa Mwaipopo amezungumza kwamba Tanzania tulipopata uhuru tulikuwa na wasoma digrii tatu. Kimsingi Tanzania hatukupata uhuru, ni tafsiri potofu inayotolewa na wanasiasa.
Naam.
Tanzania hatukutawaliwa na Mwingereza. Tanzania tumetawaliwa na Mjerumani miaka 34, 1885 mpaka 1919. Tanzania, kwa wale ambao nakaribiana nao umri, sisi wakati tunasoma vitabu vimeandikwa Tanzania was a territory, Tanzania was a protectorate, yani ilikuwa chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa, kwamba walipogawa makoloni baada ya ule mkutano kumalizika kwa makoloni, baada ya Mwingereza kumshinda Mjerumani, Umoja wa Mataifa wakamwambia Uingereza waangalie hao, lakini wakitaka uhuru wao wape. Kwa hiyo Mwingereza alipokuja hapa hakufanya kitu cha maana, kwa sababu alikuwa hajui Watanzania, Watanganyika tutadai uhuru lini. Sio, mmenielewa? Bahati mbaya vitabu vyote vimeondolewa. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa mwaka 1955 54 waliwatuma wajumbe watatu wa Marekani weusi ikiongozwa na mjumbe mwenyekiti wa hiyo kamati alikuwa Mr. Sia, kuchunguza, je, Watanganyika wako tayari kujitawala? Wale mabwana wakarudisha taarifa kwamba Watanzania bado Mwingereza hajatoa elimu. Kwa hiyo mwaka 55 TANU ilipompeleka mjumbe wake UN. Kwanza waangalie basi, kama tungekuwa si mkoloni, tuko chini ya mkoloni, watu wangeenda London. Kwa nini wajumbe wote kina Mareale na wengine wengine walikwenda UN? Kwa sababu UN ndio responsibility wa uhuru wetu. Lakini nataka maswali muda mrefu. Ama basi kwa hili ambalo tunazungumza la amani, binadamu kwa asili huwa anataka mabadiliko. Tunawaona Waisraeli wakati wanatoka Misri kuelekea katika nchi ya walioahidiwa, walifika mahali wakamwambia Musa, Musa, na sisi tupe vyakula kama vile wenzetu, abdalasini, matango, nini, si embe na hivi na hivi. Sisi tumechoka hii asali na nyama, tumechoka asali na mkate. Musa kama hivi nataka vitu dhalili baada hivi vitu vitukufu. Lakini ndio hivyo hali ya mwanadamu. Na mwanadamu kwa asili ya maumbile yetu, kitu tulichokuwa nacho hatukithamini. Mwanadamu huthamini kile anachokitafuta. Kwa hiyo basi, hata hivi vidole hapo, kwa akili ya kawaida ukiangalia hivi unaona kama hiki hakina kazi, na unaona hiki kama vile hakina kazi, lakini siku sio kiondoke, kikatike tu hapo, utaona kazi yake. Utakuwa huwezi kumega ugali sawa sawa na ubwabwa, huwezi, kwa sababu hii grip ya mwisho inakuwa haipo. Kwa hiyo Watanzania kama tumechoka fulani hivi kuwa na amani, na hatuwezi kujua thamani ya amani hii mpaka hii amani ivunjike. Itakapovunjika, kutafuta kuirudisha sio mchezo. Tafsiri ya ugomvi kuna kuwa na tarehe ya risasi ya kwanza ilipofyatuliwa, lakini hakuna anayejua siku ya mwisho risasi ya mwisho italia lini. Kwa hiyo hapa tuyaangalie, na hii mifano ambayo imetolewa na watu wengi na watu wote na wahubiri wote hapa, tuangalie nchi za wenzetu zilikuwaje. Ivory Coast ndio nchi ambayo hapa Afrika ilikuwa ndio kabisa ndio kitovu cha amani, lakini toka ilipovunjika amani mpaka leo zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo basi ushawishi au hitaji La kufanya maandamano kwa ajili ya vurugu liangaliwe upya. Na kwa bahati mbaya wanaotaka sasa, wanaoshinikiza maandamano yafanyike Dar es Salaam si wa Tanzania, ni wenzetu wa Kenya. Sasa Kenya nani mpaka uje kuandamania hapa? Kwani kwako maandamano yamemaliza? Na hili ndio hapo kuna mimi nadhani kuna wahubiri walizungumza kuhusu NGO. Ifike mahali hizi NGO mtu hawa zilizokuwepo wahojiwe. Ukiondoa misaada, wana njia gani ya kuendesha NGO zao? Kwa sababu NGO zinapandikiza mambo ambayo watu wa Tanzania hatunayo. Lakini NGO kwa sababu na zile NGO, uendeshaji wa NGO sio wale watu wa NGO, sio wa Tanzania. Mahitaji ya zile ya agenda zinazotolewa zinatolewa na wanaotoa pesa, sio sisi. Kwa hiyo tufanye uchunguzi vyanzo vya mapato ya NGO hizo wao wanapata wapi kabla ya misaada, wanaendeshaje NGO yao? Vinginevyo zaidi ya hapo hakuna sababu, hakuna sababu kwa NGO. Halafu hawa watu wa haki za binadamu, haki za binadamu ni watu wapuuzi, na ni jambo ambalo la kusikitisha. Mtu anamaliza chuo kikuu na madigrii yake, hataki kufanya kazi, aenda kila saa kwenda kupiga hodi katika ofisi za mabalozi na taasisi za kimataifa kutaka msaada. Kuna kipengele namba 30 cha haki za wanadamu. Kipengele namba 30 kinasema mzazi ndiyo mwenye haki ya kuchagua elimu ya mtoto wake. Sasa niwaulize, watoto wetu na wajukuu zetu mashuleni wanafundishwa mchezo wa ngono, nani mzazi gani kaulizwa hapa? Mbona watu NGO hawazungumzi hili? Huu uharibifu unaotokea katika jamii zetu sasa hivi kwa watoto wetu, msingi wake ni silabasi iliyokuwa shuleni wanaofundisha mfumo wa uzazi wa mpango kwa watoto. NGO mbona hamsemi? Na mpaka sasa kumeingia kitu sasa kinafundishwa wazazi hatujui. Mwaka 2014 tukiwa katika bunge la katiba kulizuka mjadala huu. Sasa mimi nilikuwa na kitabu kile cha mafundisho ya uzazi wa mpango. Nikakitoa kile kitabu wakati ule waziri wa watoto na vijana kwa Bibi Sofia Simba. Nikamwambia, Mheshimiwa Waziri, hilo ulikuwa unalisema ili hapa, angalia watoto wako. Amesoma mistari miwili ametupa huko. Kina uchafu kuliko unavyofikiria uchafu. Na wazazi hawajui hayo. Na kwa bahati mbaya lile somo huwa haliingizwi katika mfumo wa mtihani wa mwanafunzi, uzazi wa mpango. Kuna maswali ambayo mwalimu anataka waulize watoto baada ya kuwafundisha. Yaani kwanza wanakaa duara hivi, wanawake na wanaume. Halafu wanawekewa vitini vya kufundishia. Mungu mnisamehe. Vile vya kiume na vya kike, mafuta, nini, kondom, vyote wanawekewa pale. Halafu wanafundishwa namna ya kuvitumia. Na ndio maana kwa sababu wao watoto wanajua haya. Sasa hivi wazazi wengi hawajui watoto wao. Kwa sisi watu wa pwani nasema kuvunja ungo, mtoto amebarehe. Sasa hivi watoto hawasemi wala mama zao hawajui, wanayamaliza wenyewe. Unakuja kustukia tu mtoto ana mimba. Watu NGO wako wapi? Watu haki za binadamu wako wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, hizi NGO ni msingi mkubwa wa chokochoko. Na msoma katika mtandao, rais wa China Xi Jinping anasema ukiona nchi kwa nchi zinapigana, basi angalia vizuri sana pale, utakuta kati ya nchi moja Marekani aliingia hapo. Kwa hiyo hawa hawana tija na sisi, hawa hawatutakii mema sisi. Kwa hiyo basi, Watanzania kupiga kura ni hiari, lakini wewe kama unaona wewe hutaki kupiga kura, usishawishi wengine wasipige, kataa wewe. Kuna mwaka hapa kulikuwa na uchaguzi wa marudio katika jimbo moja la Cheo kule Bariadi. Cheo anasema katika uchaguzi ule kula alipata mmoja, mkewe hakumpigia, mtoto wake hakumpigia, wala wote hakumpigia. Kwa maana basi mzee Cheo na maana John Cheo Kashindwa kushawishi familia yake, wamepiga kura, wanakujua ile. Na wewe uwe hivyo. Si lazima washawishi watu wote wapigane, wauane, si wafanye nini. Tutatoka, iwatoka, kitamwagika, tutadungisha nini? Toka wewe na watoto wako. Sisi Waislamu, Bwana Mtume alikuwa katika mabishano. Naomba radhi kidogo, maana kisambie si kiadhinio tuseme katika kundi la Waislamu na wengine. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba wakutane, alafu wale kiapo, nani dini yake ya kweli, nani dini yake sio ya kweli. Lakini huyu kiongozi wa upande wa pili aliwaambia watu wake, mnapokwenda huko mkimwona Muhammad kaja na watoto wake na familia yake, msiende kuwapa naye. Akija na watu wengine, nendeni. Kwa hiyo tulichosema, kama kweli kuna mtu anataka kuandamana siku hiyo, iwe itakavyokuwa, basi yeye atangulie, yeye na mkewe na watoto wake wawe mbele, washikane mikono. Nakumbuka hayati Magufuli aliwaambia wale walikuwa wanataka kufanya mikutano, maandamano wakati ule, kwamba kama kuna mtu anataka kufanya maandamano basi atoke yeye na mkewe na watoto wake wakae mbele, afu waone kitu chake kitakachotokea. Lakini sasa wanataka kuwashawishi watu wengine wasiohusika au kwa jambo ambalo hawalijui, halafu wakiumia hauna matibabu nao. Tumeshuhudia Iringa kule, kuna mtu watu kule walivunjika miguu wakati fulani kuelekea uchaguzi 2020, na hela zikachangwa kufidia matibabu na vyakula ile walioathirika, lakini pesa zile zote hawakupewa. Na Moshi itoke kama hivyo hawakupewa, Arusha itoke kama hivyo, michango ichangishwa, lakini hawakupewa. Kwa hiyo jamani, tuachane na mambo ya kutumika, tuache mambo kutumika. Nchi yetu ni nzuri. Kama kweli wewe una uchungu na nchi, simamia mfumo, tangaza sera. Hii nchi ina sera nyingi, ina ishu nyingi. Labda niwaambie kitu, hakuna chama chenye sera nzuri kama Chadema. Chadema wana sera, wanatumia sera ya iliyokuwa ya UMD ambayo iliandikwa na Christopher Kasanga Tumbo, Abdallah Said Fundikira na Richard Kasella Bantu. Huyu mtu labda watu wengi hamjui Kasella Bantu, story yake haikufundishwa sana. Huyu mtu alishtakiwa katika kesi hizo zinazosemaga za kutengeneza hizi. Ameshtakiwa mahakama kuu pale. Siku ya mwisho jaji anamwambia Kasella Bantu, una neno lolote kuiambia mahakama ili upunguziwe adhabu? Jaji alikuwa mtu mmoja anaitwa Georges, raia wa Trinidad and Tobago. Kasella Bantu anamwambia hivi, hukumu vile ulivyoelekezwa. Jaji yule alivua miwani akaangalia hivi, kaangalia kama dakika 15, amekaa kimya, mahakama ikaa kimya. Baadaye akaandika, akavua dismiss case, akavua koti, akaingia ndani, akachukua mizigo yake, akachukua pasipoti, kaenda kumwaga Nyerere, mimi naondoka nyumbani. Sasa kama kweli wewe una right kabisa na nchi hii na una msimamo, toka tukuone. Usiwalamishe watu wengine, usiwashawishi watu wengine, usiwadanganye watu wengine kwa ajili yako wewe. Sio kweli, sio haki. Tuitendee haki nchi yetu jamani, kwa sababu watu watakapoumia, watu watakapokufa, utanufaika nini? Tuwapende ndugu zetu, tujipende wenyewe na tuipende nchi yetu. Asanteni sana.
Asante. Asante sana. Ndugu zangu, nafikiri tunakwenda ukingoni sasa. Nafikiri ule muda wetu wa mkutano wetu unakwisha, lakini kubwa hapa naona mazungumzo yetu yote yamesimama katika topiki moja. Tunachojadili hapa na kuzungumza, la kwanza ni amani, la pili kuwaacha Watanzania wakachagua kiongozi wanayemtaka. Waachwe Watanzania wakachagua kiongozi wanayemtaka. La tatu, pasiwe na chama kinajifanya kiko juu ya sheria, kwa sababu tunaona kuna baadhi hata makesi yako mahakamani, kuna baadhi ya vyama zimekuwa vikijadili Yaani mtu anataka aitume hata mahakama from nowhere, akomandi hata maamuzi ya jaji. Sasa hatuwezi kwenda, hili ni taifa linaongozwa kwa sheria, kanuni na katiba. Sasa kutokana watu ni wengi sana, tutasimama kwa pamoja, tutatoa tamko la pamoja na kamera zikituchukua. Nimeambiwa kuna Dr. Thomas aje asalimie dakika moja. Tunaomba aluke kwa haraka kidogo kama yupo. Njoo usalimie dakika moja ili tupate uwepo wako. Wachungaji ni wengi sana leo. Karibu dokta. Karibu sana.
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi hii. Ni nafasi adhimu sana, lakini ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu.
No.
Kwa hiyo mimi eneo la msingi ambalo nitalianikiza ni eneo la vijana. Vijana kwenye taifa lolote ndio injini ya maendeleo. Kwenye taifa lolote lile. Vijana wakitumika vizuri kwa jamii husika ndio wanaleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. Lakini vijana hao wakitumika vibaya wana uwezo wa kudemolish chochote ambacho kimeshatengenezwa. Eneo hili kwa nini nalisema? Kwa sababu ukiangalia hawa ambao wanaelekezwa wafanye haya na hawa wanaowaelekeza, wengi wanaenda kugusa kundi la vijana. Takwimu zinaonesha, takwimu halisi kabisa zinaonesha kwamba nusu ya Watanzania, zaidi ya nusu ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo yoyote ambaye ataenda kulitumia vizuri kundi hili kwa faida, anafanikiwa kifaida. Akienda kuwashawishi vizuri kwa hasara, anafanikiwa kihasara.
No.
Nini ninachotaka kusema ni hili kwamba kundi hili ni kundi nyeti. Wajibu wao ni kutambua kwamba siku ile yule ambaye ndiye ambaye anasimamia haya yanayoitwa maandamano haramu alisema, na mimi naamini vijana wa Tanzania wana akili kama askofu alivyosema hapa na mheshimiwa Sheikh hapa, ni kwamba huyu aliyesema alisema maneno ambayo ukimsikiliza unajiuliza mara mbili, huyu ni Mtanzania au si Mtanzania? Anasema na kwenda kukinukisha, alitumia neno hilo, lakini alisema hichi ninachokifanya ni haramu. Alisema kabisa, kama tunakumbuka siku ile alisema haya maneno.
No. No. No.
Sasa unajiuliza, mtu makini unajiuliza, huyu ninayemtazama sasa ni Mtanzania au si Mtanzania? Ukipata majibu kama ni Mtanzania au si Mtanzania, wewe Mtanzania kijana, jibu lako ni moja tu: siwajibiki kuunga mkono haya anayoyasema.
No.
Siwajibiki kuunga mkono haya anayoyasema. Na tuna nafasi nyingine wa Tanzania kwa kundi hili la vijana, maaskofu, mashehe, nafasi yenu ya msingi sasa kwenye misikiti, kwenye virili vya mkisimama, nafasi yenu ya msingi kwa taifa letu la Tanzania kulinda thamani ya amani yetu ni kuambia vijana hivi kwamba nyinyi ni kundi adhimu na azizi kwa taifa letu. Nyinyi jiungeni sasa kupambana na yanaandaa maandamano haramu. Dunia iliandaa vijana katika maeneo mbalimbali kuondosha yasiyofaa. Tanzania tuandae vijana kuondosha maandamano haramu yanayotaka kupangwa tarehe 29 mwezi huu.
No.
Kwa ni nafasi yetu ya kuisaidia nchi yetu.
No.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana. Asante. Asante. Dokta ameongea maneno mazuri machache sana, ameongea kwa ufupi sana, lakini maneno mazuri. Mimi nafikiri kutokana na muda wachungaji waje wasalimie tu. Wachungaji waje wasalimie, alafu tutatoa tamko la pamoja. La pamoja tukiwa tumesimama mbele ya kamera. Tamko la pamoja. Kwa hiyo naomba baba mchungaji uje usalimie, mchungaji uje usalimie, isionekane tumeita watu alafu wamenyimwa hata kusalimia, itakuwa kwa kweli si jambo zuri. Ngoja wasalimie kwanza wachungaji. Naomba mchungaji salimie, mchungaji aje asalimie, mchungaji aje asalimie hata sekunde mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Baraka Agustino. Kwa jina naitwa Mchungaji Baraka Agustino William.
Na
Na wasalimia Watanzania na waandishi wa habari wote ambao tumejumuika kwa siku ya leo mahali hapa katika kuzungumza juu ya swala moja tu, amani, mustakabali wa amani ya nchi yetu.
ndio.
Sisi amani tunayo, hatuitafuti. Jukumu tulionayo ni kuilinda.
Tujiepushe na tuwapuuze wote, yeyote anayejaribu kutafuta namna ya kuipoteza hii amani. Ukisoma kwenye vitabu vyetu, kwenye kitabu cha Biblia kuna historia ya wamama wawili walikuwa wanagombea mtoto mmoja. Mfalme akawaambia, basi huyu mtoto tumkate katikati ili kila mmoja aondoke na kipande. Yule mfalme alitumia hekima sana. Mama mmoja akasema bora iwe hivyo. Akasema kumbe nimejua ni nani. Kwa nadhani Watanzania tuna akili na tunayo macho na masikio ya kuwasikiliza wanasiasa, wanaharakati, juhudi zote wanazoziendesha. Tunayo macho ya kuwachambua na kuelewa kwamba huyu ana nia njema au hana nia njema. Lakini amani siku itakapotoweka, jana nilikuwa nasikiliza kwenye vyombo vya habari Kongo, dawa hazipo, madaktari wamekimbia. Sasa sisi kwetu ikifika hali kama hiyo, sisi tutakimbilia wapi? Hayo itakuwaje? Na mkumbuke kuwa Tanzania ndiyo nchi inayozilea hizi nchi zingine zilizoizunguka. Wanapopata changamoto mbalimbali wanakimbilia kwetu sisi hapa. Tunawahifadhi, tuna kambi za wakimbizi za nchi zote zilizozunguka za Afrika ambazo wamekumbana na misukosuko ya kivita. Sasa ambaye haijui amani ya Tanzania ina faida gani, asijaribu kutushawishi au kuwashawishi watu, kuwashawishi wa Tanzania waingie kwenye machafuko. Asanteni.
Karibu mchungaji. Asante sana baba. Asante sana. Karibu salimia, salimia mtumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Na mimi ninayo furaha kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho tuko hapa, lakini nimeambiwa nisalimie tu. Kwa majina yangu naitwa Boniface Mwaruswa. Tupo hapa kwa ajili ya amani ili taifa letu amani iendelee kudumu. Mungu awabariki.
Asante. Sasa nafikiri tu njoo mchungaji salimia. Njoo baba.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Awali baada ya yote napenda kumshukuru Mungu na kutoa maneno machache kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kwa sababu muda ni mchache, nataka kusema mambo mawili tu. Jambo la kwanza, mwananchi wa Tanzania, nikusii jitokeze tarehe 29, nenda kapige kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yako. Na jambo la pili, nakusii jiepushe na makundi ambayo yatasababisha amani ya Tanzania ivurugike.
Asante.
Barikiwe.
Asante. Njoo mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum.
Sauti kidogo, sauti mchungaji.
Na awali ya yote nimshukuru kwanza ndugu yangu Mwaipopo aliyeandaa kongamano hili, lakini pia na watumishi wa Mungu wakiwemo askofu kuwepo hapa shehe. Kikubwa tunachokiongelea hapa ni swala la amani. Toka ilikotoka nchi yetu, waasisi wetu kuanzia Nyerere mpaka hapa tulipofika, hatujawahi kumwaga damu. Lakini ni kitu gani ambacho kitufanye leo hii tumwage damu? Kikubwa, Watanzania wenzangu, tunahitaji kuilinda amani ambayo Mungu ameiachia juu ya taifa letu. Hicho ndicho kikubwa. Na kupiga kura ni haki ya kila mtu. Nenda kapige kura, rudi nyumbani kwako. Mungu awabariki sana.
Amin.
Amen.
Amin. Asante baba, asante sana. Jamani, tuwahi kidogo tu, muda umetukimbia. Mchungaji, tufanye haraka kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kwa sababu majina yangu naitwa Pastor Jordan Osana wa Kigonja, na maskofu wameongea, mashehe wameongea. Lengo letu ni moja tu, hatuwezi kutoka nje ya yale yote ambayo yameongelewa hapa, zaidi ya kuongelea amani na ile hali ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi Watanzania kwanza kwenye swala la amani. Sisi wote ambao tuko hapa ni watu ambao tunahitaji kupita katika nchi hii na kuondoka. Naposema kuondoka nitumie neno gumu kidogo, kufa. Na umri wetu sisi wote ni wakubwa, lakini tunataka kuiacha Amani katika kizazi kinachokuja. Andiko katika kitabu cha Yohana 14:27, Yesu anasema amani na waachieni. Na mimi nataka niwasihi wa Tanzania, hata tutakapoondoka katika ulimwengu huu, hasa katika taifa letu, tuwaachie vizazi vitakavyokuja amani na utulivu. Zaidi ya yote, watu wa Tanzania wenye umri unaofaa kuanzia miaka 18 tujitokeze, maana na mimi ni mpiga kura. Tujitokeze tarehe 29 kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yetu sote. Kingine, matusi marufuku, mtu mzima aheshimiwe. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante, naitwa Pastor Daniel Safari. Niwashukuru viongozi wote wa dini mliotutangulia. Lengo ni moja au neno ni moja tu kwa ajili ya kuizungumzia Tanzania. Tanzania ni mzazi wetu, tumtunze Tanzania kwa sababu tukiharibu amani ya Tanzania wengine hatuna pa kukimbilia. Nilikuwa nakumbuka kisa kimoja wakati wa mabomu ya Mbagala na Gongo la Mboto, badala mtu akimbie anakimbilia mabomu yanakolipuka. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania hatujazoea kitu kinachoitwa vita, na ndio kisiwa pekee kimebaki cha amani. Kwa hiyo tudumishe amani ili tuendelee kuwa na umoja na mshikamano huu, hata viongozi wa dini tuweze kucheka na kufurahi kwa pamoja. Ni vizuri sana tudumishe amani ya taifa letu ambao ndiye tunu, ambao watoto na wake zetu watakapoona kuna amani watafurahia kwamba baba zetu na vijana wetu wameitetea taifa la Tanzania.
No.
Mungu ibariki Tanzania, na Mungu ilinde Tanzania, na Mungu awalinde wa Tanzania. Tunapoingia kwenye uchaguzi, amani yetu ikatawale, kila mmoja akachague kiongozi anayemtaka yeye.
Amina, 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 amina.
Mungu awabariki sana. Tarehe 29 twende tukapige kura. Asante sana.
Aya, sasa zungumza mtumishi wa mwisho, alafu tuliobaki tutazungumza hapa, tutoe tamko la mwisho dakika 5.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina mtumishi.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. La swala la maandamano, hata Mungu alizungumza wazi katika kitabu cha Kutoka ile 23:2, anasema usiandamane na makutano kutenda uovu.
Amina.
So liko wazi swala la maandamano kwa ajili ya kutenda uovu halihitajiki, ila mkiandamana kwenda kusali ni jambo ambalo tunalihitaji kwa sana, ili kuombea taifa, maana haki ulinua taifa. Watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba maandamano tunayohitaji ni ya kwenda msikitini na makanisani kwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Amina baba.
Kwa hiyo mtazamaji, msikilizaji, ninachoomba Tanzania tarehe 29 tuombe Mungu kwa ajili ya taifa, kwa sababu haki huinua taifa, wala sio maandamano. Mungu awabariki. Kwa jina naitwa Apostle Innocent, kiongozi mkuu wa kanisa la JHM ambalo liko Mburahati. Mungu awabariki sana na muwe na amani.
Amina.
Amen.
23 ngapi? 23. Mbili. Hiyo umetoa kwa Matendo.
Matia. Yeah.
Mkutano wetu kwa tamko la pamoja, viongozi wa dini, mashehe, wachungaji na viongozi wa kisiasa. Tamko la kwanza tunalisema hivi: vyama vya siasa ambavyo havikushiriki uchaguzi viache kutoa kauli za vitisho kuwatisha Watanzania wasiende kupiga kura. Viwaache Watanzania wote wakachagua kiongozi wanayemtaka. Kama kushiriki katika uchaguzi hauna mandate yoyote ya kuwachagulia Watanzania kiongozi. Tamko la tatu, jambo la pili, wenzetu, ndugu zetu wa Kenya, tunaomba mtuachie nchi yetu. Watanzania hatuli malungi wala hatuli nini. Sisi vichwa vyetu ni vizima, tuna akili timamu. Hatuhitaji chochote katika nchi ya Kenya. Tunaiheshimu Kenya kama jirani zetu, tunamheshimu Rais William Ruto na hatuna sababu ya kumtukana na kumvunjia heshima. Tunampenda, tunamheshimu. Lakini mambo yetu ya ndani ya nchi hatuhitaji mtusaidie, na wala hatukuwatuma mtusaidie. Jambo la nne, kumekuwa na wanasiasa wanasema wanatusaidia, hatukuwatuma watusaidie sisi. Sisi tunahitaji msaada kwa Mungu tu, hatuhitaji msaada kusemewa na mwanasiasa yoyote. Hii nchi huru, tuna uwezo wa kufikiri na tukatoa maoni yetu kwenye serikali na ikatusikiliza. Jambo la tatu, tunawaonya wale Watanzania wote waliofeli kimawazo wakaenda ughaibuni, yule dada aliyoko Japani, Mange Kimambi, na wengine walioko Kenya na wengine walioko Marekani na Uingereza. Tunawaomba, tunawaonya waache mara moja kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitukana serikali, kutukana viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama akiwemo IGP, mkurugenzi wa usalama wa taifa, Mkuu wa majeshi na vyombo vingine vyote waache mara moja, waache mara moja. Haya tunataka wayasikilize na waache mara moja. Jambo la nne, tunataka tuseme kwamba maendeleo ya taifa tunayaona. Rais Samia Suluhu Hassan hatusemi kwa kujipendekeza kama chawa, tunasema kama Watanzania, kwa sababu mabaya tutayaona na mazuri tunayaona. Kwanza watu wajue serikali haiongozwi na malaika, inaongozwa na watu. Makanisa na misikiti haiongozwi na malaika, inaongozwa na watu. Na sifa kubwa ya mwanadamu ni kukosea, na yule anapokosea, anapoelekezwa kwamba umekosea, mwanadamu mwenye akili ni yule anaangalia pale alipokosea akarekebisha. Rais John Magufuli amefariki, Mwenyezi Mungu ampokee huko aliko na amlipe yale aliyofanya. Lakini tunasema hivi, miradi yote mikubwa aliyomwachia Rais Samia Suluhu Hassan mama ameitekeleza. Hatupigi kampeni, kampeni atajipigia mwenyewe, lakini haya tunayasema. Mradi wa reli ya umeme unakwenda hivi, unakimbilia Mwanza. Mabarabara yote Dar es Salaam nzima mama kafumua, anatutengenezea barabara. Mashule na mahospitali mama ametengeneza. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Mwanza semeni wa kweli, daraja la Busisi ambao ulikuwa ni mradi mkubwa limekwisha. Ile meli ya kutoka pale kwenda kule Bukoba imekwisha. Watu mnapanda mnaenjoy. Watanzania tunahitaji nini? Sisi tunachohitaji ni maendeleo, sio chama. Kama masuala ya katiba tunasema hivi, katiba ya Wakristo ni Biblia, katiba ya Waislamu ni msahafu. Kama Biblia na msahafu watu hawavisikilizi, watu wanazini na kuiba, watakuja kuiheshimu katiba ya nchi iliyopangwa na wanadamu? Kwa lazima tufike sehemu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli na tuwe wa kweli. Serikali kazi imefanya, yapo madhaifu, yapo madhaifu imeyafanya, lakini madhaifu hayo inarekebisha, inayashughulikia. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zetu wa Tanzania mtuelewe, tunahitaji kutoka watu wapige kura. Tunakuombeni, tokeni mkapige kura. Mnamchagua nani mtajua wenyewe. Sisi hatuambii mnamchagua nani, mnamtaka chama gani mtakijua. Vyama vipo vingi na wagombeaji wako wengi, nendeni mkapige kura. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama ambao wao ndio wenye dhamana ya nchi. Yoyote atakayesubutu kuashiria au kutamka kuvunja amani au kushawishi maandamano kabla ya uchaguzi, siku 3 zikibaki, huyo mtu akamatwa usiku wa manane na kuhifadhiwa. Baada ya uchaguzi aachiwe, taifa liendelee. Hata Biblia imesema mtu mmoja afe kwa nini? Kwa niaba ya nini? Ya taifa likombolewe. Na huu ndio ukweli. Sasa hatuwezi kukubali sisi taifa liangamie kwa sababu ya watu wachache kujipatia maslahi yao. Yaani hapo ndio tuko serious. Tunacheka lakini mioyo yetu inaloa damu. Tunasema kweli kwamba yoyote atakayesimama hata kusema au kufikiri tu kwamba anataka kuandamana, yani akibainika mara moja achukuliwe akahifadhiwe. Tunasema tunajua mchango wa dola imefanya kazi kubwa na itaendelea kufanya kazi kubwa. Sisi kama watu wa dini, kazi yetu sio kulaani viongozi, ni kuwaombea viongozi kwa Mungu. Wakikosea tunaombea Mungu awasamee wakae sawa. Wakipatia tunaombea kwa Mungu azidi kuwapa uwezo na maono ya kufanya yaliyokuwa mema. Hawa nyuma ndio viongozi wa dini. Tunaye baba askofu atafunga kwa maombi, tunaye baba shekhe atafunga kwa maombi, tunaye mwanasiasa mkubwa Dovutwa atasimama atatoa tamko na ameshatoa. Tunao wachungaji na wadau kina mama kutoka asasi za kiraia. Kwa hiyo hapa tumekamilika. Baba mchungaji, toa tamko la mwisho ili aweze kufunga baba askofu. Toa tamko.
Wengi wa waandishi wa habari mnanifahamu, ni mwanadiplomasia Mchungaji Poli. Sina mengi zaidi ya kusema kwa sababu mengi yamesemwa. Tunalokwenda hapa kuliangalia mbele yetu ni suala la uchaguzi wa Oktoba 29. Nitakuwa nafanya revision kwa wale walioongea, ambayo nitakuwa nakula muda bila sababu. La lililo kubwa na jaribu kumgusia au kumzungumzia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kusikitisha na kinachohuzunisha, wale wanaotoa matusi na kumtukana mama 90% ni wanawake. Ni jambo la ajabu kabisa. Alafu mabadiliko hayaji kwa matusi. Labda msije mkafikiri kwamba tunaleta uchawa kama alivyosema mheshimiwa hapa. La hasha. Nendeni mkaangalie sehemu yoyote katika miaka hii miwili kwenye bara la Afrika, Tanzania ndio inaopiga Hatua kubwa kwenye miradi ya maendeleo. Ninachotaka kusema, kuna msemo tunasema chuki mchukieni, lakini haki yake mpeni. Katika pointi hiyo vinaonekana vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya, vinaonekana dhahiri shahiri. Nimepanda treni ya mwendokasi kutoka hapa kwenda Dodoma, ile treni haina tofauti na treni ya Uholanzi, au tunaweza tukazizidi, lakini ni juhudi na harakati za mama yetu Samia. Okay, kama alivyosema mheshimiwa hapo, she is not an angel, yeye sio malaika. Hata Biblia inasema yeyote ambaye anajiona amenyooka basi hastahili kuishi duniani, yani awepo kwenye dunia mwingine. Na kuna mfano mmoja, Yesu alimkuta mwanamke mmoja kutoka, alikuwa ametoka kuzini, akasema kutokana na sheria za Musa huyu apigwe mawe mpaka kufa. Yesu hakukataa, alisema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kurusha mawe. Kuna Mtanzania ambaye hana dhambi hapa?
Hamna.
Wote tuna dhambi, wote tuna madhaifu, wote tuna mapungufu. Lakini mimi kikubwa ninachopenda kukitoa au kuongea kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba yeye ni simba, na kama simba anapopita mbwa huwa wanabweka, basi yeye asisikilize mbwa anaobweka, yeye aangalie mawindo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mwisho kabisa napenda kumalizia huu umoja wetu tunauita amani yetu ndiyo furaha yetu, amani yetu ndiyo limbuko letu, ndiyo huu umoja. Na bila kupepesa macho, mimi ndio mwenyekiti wa wachungaji wote hawa, tunaliongoza hili. Mimi naamini kabisa kwa mamlaka na kwa uwezo wa Mungu, Oktoba 29 tutakwenda kupata ule chaguo la Mungu bila kuambiwa na mtu, maana miaka yote huwa tunaambiwa fulani chaguo la Mungu, fulani chaguo la Mungu. Oktoba 29 yeyote atakayochaguliwa yule ndiyo huyo utakaomkubali na kuamini kwamba chaguo la Mungu. Asanteni sana.
Baba Askofu kwa ajili ya maombi, alafu baadaye atafuata Baba Sheikh kwa ajili ya maombi. Watanzania wote tujiandae kupokea maombi, lakini ni kwamba uongozi huwa haupewi kwenye kikombe kama vile kikombe cha chai duniani kokote, na watu wajue. Hata mimi msikitini kwangu kama ninao msikiti kunitoa shughuli, siwezi kukuachia msikiti hivi hivi. Yaani huu ndio ukweli, tusidanganye watu. Hata wewe mchungaji kanisani kwako utatolewa hivi kenye kenye.
Sio kweli.
Mtu aje from nowhere niachie mimi nisimame madhabahuni.
Akiwa muhuni.
Akiwa muhuni je? Kwa hiyo tunataka viongozi wawe ngangali kama hivyo. Hata katika Qur'ani Nabii Suleiman aliapa, mnajua mashehe, katika Qur'ani aliapa akasema, Mwenyezi Mungu usimpe mtu yoyote ufalme mpaka mimi nife Suleiman. Sasa itakuja kwa urais mimi nikuachie vivi au waziri mkuu nikuachie vivi? Haiwezekani. Tunachotaka viongozi wakae, lakini wawe waadilifu basi. Si hatuna tamaa kuingia Ikulu. Tunahitaji viongozi wawe waadilifu. Lakini swala la kusema niachie Ikulu, ndugu zangu, ni Ikulu haiachiwi. Ikulu sehemu takatifu, sio ya kuchezea. Kule hatuendi kukata viuno, kule Ikulu inataka watu wenye maamuzi magumu. Baba Askofu, karibu babangu.
Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwema mwaminifu, asante kwa sababu tulipoanza mkutano huu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa ajili ya amani na kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika 29 Oktoba. Zimebaki siku chache tu ili Bwana utupatie rais, utupatie wabunge na madiwani watakaoweza kusimamia haki ya Watanzania. Neno lako ni amina na kweli. Ayubu 22:28 anasema, nawe utakusudia neno, nalo utathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Baba, unalipenda taifa la Tanzania, unawapenda Watanzania. Tuliopo hapa ni baadhi tu, wapo wengine wengi ambao wanapenda amani tulio nayo, wanapenda utulivu tulio nao. Baba, ninaomba ukasimame kwa ajili ya taifa hili. Anasema neno lako katika Zaburi 127 mstari wa kwanza, Bwana asipoujenga mji, yeye ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Baba, ukawe mjenzi wa taifa letu la Tanzania na ukawe mlinzi juu ya taifa letu la Tanzania dhidi ya watu wabaya wenye kuchafua amani na utulivu tulio nao. Ninaomba Baba, kila mmoja akahamasike kwa ajili ya Oktoba 29. Kila mmoja akasimame katika nafasi yake kupiga kura ili tuweze kupata rais mwadilifu mwenye hofu ya Mungu atakayesimamia haki ya Watanzania. Baba, asante kwa ajili ya viongozi wetu hawa ambao wametukutanisha hapa. Ni kazi, si kazi rahisi, ni kazi kubwa. Asante kwa ajili ya Mr. Mwaipopo na asante kwa ajili ya mchungaji na wengine wote waliomobilize Baba mkutano huu na wote waliozungumza. Baba, ni kuonesha mapenzi mema kwa ajili ya taifa hili. Utusaidie Bwana na utuwezeshe, utuweke mbali na watu wabaya Wenye ila mbaya, ukawaonye na wasipokubali ukawakemee kwa jina lako Yesu. Baba, twajiachilia mikononi mwako na rais wetu pamoja na baraza la mawaziri na kila department waliopo madarakani kwa sasa, walinde, watunze, wape hekima, wape ufahamu, wape maarifa, wape moyo mkuu, kama ulivyomwambia Joshua alipochukua madaraka ya kwamba uwe na moyo mkuu na moyo ya ushujaa na ujasiri, maana si kazi rahisi kuongoza. Kama familia tu, baba anaweza akakimbia mama na watoto, sembuse watu karibu milioni 7. Inahitaji hekima na ufahamu wako, ukampe hekima na afya njema rais wetu. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amin. Asante baba. Asante sana. Sheikh Abubakar Kada, ndio ufanye maombi.
Naam, nitasoma sura mbili hizi, Kul a'udhu birabbil falaq na Kul a'udhu bin nas, afu nitasoma dua. Bismillahir rahmanir rahim. Kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Min sharri nafathati fil uqad min sharri hasidin
Bismillahir rahmanir rahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa ajili ya mkusanyiko huu ya Rabbil Alamin.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunaomba kwa niaba ya Watanzania wote ya Rabbi, walioko mbali na walioko karibu ya Rabbi.
Amin. Amin.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu tupatie ulinzi tarehe 29 ya Rabbil Alamin.
Amin.
Utukinge na shari ya wale wasiotutakia mema ya Rabbil Alamin. Utuepushe na kila aina ya balaa. Utuongoze katika njia yako. Uzitie nyoyo zetu utulivu ya Rabbil Alamin. Uwatie viongozi wetu nyoyo zao utulivu ya Rabbil Alamin. Uwakinge kwa shari za usiku na mchana. Uwaepushe na kila aina ya mabalaa. Uipe nchi hii neema ya Rabbil Alamin. Uwaruzuku wa Tanzania riziki ya Rabbil Alamin. Uwavue vazi la umaskini ya Rabbil Alamin kwa uwezo wako na kwa baraka zako ya Rabbil Alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Alhamdulillah.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunawashukuru sana ndugu zangu.